Kwa hivyo leo tuko katika mlango wa pili, babu albirru wasilatu. Babu albirru wasilatu, mlango utaelezea wema, mlango utaelezea suala zima la silatul arham. Waweza ukasema babu albirri wasila, naweza ukasoma babu albirru wasila. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi iliyopokelewa na sahaba mashuhur Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mtukufu wa darja, man ahabba, mtu yoyote mwenye kupenda, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, mtu anayependa kukunjuliwa mtu huyo katika riziki zake, anayetaka kufanyiwa wasaa katika riziki zake, wa an yunsaa fi atharihi, na muda wa umauti wake ucheleweshwe, faliyasilu rahimahu, faliyasil rahimahu, na aunge rahimu yake, aunge uzawa wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii anasema, man ahabba, yoyote anayependa, an yubsata lahu, kukunjuliwa na kufanyiwa wasaa mtu huyo, fi rizqihi, katika suala zima la riziki zake, wayunsaa fi atharihi, lakini na kucheleweshewa muda wake, faliyasil rahimahu, basi la kufanya ni kuunga rahimu yake, ni kuunga uzawa wake. Akhrajahu al-Bukhari, hii hadithi ameitoa Imamu al-Bukhari. Katika hadithi hii yako mambo mengi ambayo ilipasa tuyafahamu moja baada ya jengine, lakini kutokana na muda wetu kuwa mchache tutayachukua baadhi yao. Jambo la kwanza katika suala zima katika hadithi hii, qala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walladhina yasiluna, wale watu ambao watakuwa wanaunga, ma amara Allahu bihi an yusal, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrishwa kiungwe. Aya hiyo ni refu kidogo, ila kaulihi taala, mpaka aya ikamalizia katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ulaika lahum uqubad dari, watu hao wenye kuunga uzawa, watu hao wenye kuunga udugu, lahum uqubad dari, wana mwisho mzuri siku ya Kiyama kwa kupata pepo za Allah subhana. Uqubad dari ameitafsiri mwenyewe subhana, jannatu adnin yadkhulunaha. Uqubad dari ni nyumba au ni katika mabustani ya peponi, mabustani ya ukazi wa milele, yadkhulunaha, watayaingia mabustani hayo wale ambao yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema dhahirun fi silati al-arhami, uwazi katika suala zima la kuunga udugu. Wa huwa qaulu Qatada. Aya hii kupelekwa huko ndio uwazi wake, inaelezea silatul arhami. Dhahirun, aya hii kiuwazi wake imekuja fi silatil arhami, ikielezea suala zima la kuunga uzawa. Wa huwa qaulu Qatada, na tafsiri hiyo kwa aya hii ndiyo tafsiri ya Qatada. Wa aktharul mufassirina, na wanawazuoni wengi. Wa huwa maa dhalika, pamoja na kwamba aya hii inaelezea silatul arhami, yatanawalu jamia taati, vile vile inakusanya taa zote. Kwa hivyo watu watakaoshikamana na taa ikiwemo kuunga udugu, uzawa, watu hao Mwenyezi Mungu atawajaalia uquba dar jannatu adnin yadkhulunaha. Aya inaendelea, wa man salaha, na wale waliowema na kutengenea, min azwajihim wa dhurriyatihim, mpaka mwisho wa aya. Jambo la pili katika hadithi hii, wajaa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume, arrahimu, hichi kitu kinachoitwa rahim au uzawa, muallaqatun, umetungikwa baina al-arshi, muallaqatun bil arshi, umetungikwa au umefungamanishwa na arshi. Takulu, rahim umefanywa kama kiumbe chenye uhai na roho, kinasema man wasalani, naomba ya Rabbi, atakayeniunga mimi, wasalahu Allahu, na Mungu amuunge. Kinyume chake, atakaye nikata mimi, na Mungu amkate na kumpiga pande. Qala Iyadh, almuradu, makusudio ya kusema arrahimu muallaqatun, makusudio yake nini? Taadhimu sha'aniha, kulifanya tukufu jambo la silatu rahimi, wa fadilatu wasliha, na fadhila ya kuunga hiyo rahimi, wa adhimu athari qat'iha, na ukubwa wa athari za kukata uzawa. Haya tunayapata kutokana na uchambuzi na ufafanuzi wa aya hii. Kwa hivyo, jambo la pili tuliambiwa kule kwamba mtu anayetaka kufanyiwa wasaa katika riziki, anayetaka kucheleweshewa muda wa kuondoka duniani, basi ni wajibu wake kuunga uzawa. Hapa kuna suala linakuja, hii hadithi inapingana na aya ya Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu, fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao wanadamu au viumbe, la yastaakhiruna sa'atan, hawawezi kuchelewesha hata dakika moja, wala yastaqdimun, wala hawawezi kutanguliza wakati wa kuondoka duniani kabla ya kufika ule wakati wa kuondoka. Lianna Allaha yaqul wama kana linafsin an tamut illa biidhni llahi kitaban muajjala, kitaban muajjala, kwamba ni maandiko yameshaandikwa na yameshapangiwa muda wa kila mmoja wetu. Sasa hapo tafsiri ziko nyingi, lakini uhalisia ni kwamba mtu haongezewi muda, isipokuwa mtu anapewa siha Ya kufanya matendo mema katika ule ule umri wake, lakini akaonekana kama ameishi miaka mingi sana. Na kwa mnasaba wa hili na tafsiri hii, ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliangalia katika ummati wake, akaona ummati wake miaka yake 63, akarudi kumuomba Mola wake, ya Rabbi, ummati wangu mimi umepata nafasi ya kuwa ummati bora, ila ummati wangu una umri mdogo kulinganisha huko waliishi watu miaka 500, watu waliishi miaka 800, watu waliishi miaka 900. Kwa miaka hii 63 watafanya amali gani mpaka hawa wawe bora kuliko hawa wa nyumati zilizotangulia? Kwa fadhila zake Allah, kwa kuwa umri hauongezwi, ndio akatuletea Lailatul Qadri kwa maombi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukapewa Lailatul Qadri, akatwambia Allah khairun min alfi shahr, miezi 1000 ni miaka 80 na kidogo. Kama Mungu atakujaalia ukafunga Ramadhani 40, piga hisabu ya miaka 80 mara 40, utakuja kuwapita walioishi miaka 700, miaka 800. Hizo ndiyo ile ishara ya kusema kwamba hakuna kuongezwa umri wa mtu, bali Mwenyezi Mungu Subhana umpa siha mtu akafanya mema kiasi cha kwamba kama kwamba aliishi umri mrefu. Na kule kupunguziwa umri wanasema ni kwamba mtu anaweza akaishi miaka 100, lakini miaka 100 hiyo 50 ndio alikuwa anaweza kuzungusha maisha, na miaka 50 akawa yuko kitandani, haswali, hafungi, hatoi sadaka, hafanyi chochote. Kwa hivyo kapata miaka mingi, lakini muda aliyoutumia kwa kufanya ibada ukawa ni mchache. Hii ina maana kama kwamba kapunguziwa muda wa kuishi duniani. Ipo kauli nyingine ambayo ni dhaifu, yasemekana kila mmoja wetu kawekewa miumri miwili, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kama mja wangu atafanya yaliyo mazuri nitampa ofa mpaka hapa, na asipofanya mazuri atamalizia hapa. Lakini sasa hii ina mushkeli wa kuona kama kwamba Mwenyezi Mungu hajui matokeo ya huyo mja wake. Kwa hivyo tunaichukua ile kauli ya kwanza. Tunakwenda pamoja. Hadithi yetu ya pili, wa an Jubair ibn Mut'im, ni katika familia ya karibu kabisa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata, haingii peponi, hatoingia peponi, qati'un, mtu mwenye kukata uzawa, yani qati'a rahimin, mwenye kukata ukoo. Muttafaqun alayhi. Ma yu'khadhu min alhadithi, katika hadithi hii pia yako mambo mengi tunapaswa tujifunze, pamoja na kwamba maneno yenyewe ni mafupi sana. La yadkhulu ljannata qati'un, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, watu hao wabaya wanakata yale aliyoamrisha Allah yaungwe. Imekuja katika aya nyingine, Fahal asaitum, huenda nyinyi, intawallaitum, kama Mwenyezi Mungu atawapa nafasi, mukisha kupata nafasi, antufsidu fil ardhi, mtafanya fujo na fisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na huenda mukakata uzawa na ukoo kwa sababu tu Mungu amewapeni nafasi. Hii aya kama kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na wale wanaolaumu na kuwaona walio katika nafasi wanafanya mambo yasiyofaa, wanalaumu, angalia wanavyotufanyia, angalia wanavyotufanyia, angalia wanavyotufanyia. Ndiyo Mwenyezi Mungu anawaambia kukaa katika nafasi kama zile, alafu ukasimama katika taa ya Mwenyezi Mungu si jambo dogo, illa man rahimahullah, isipokuwa aliyepata taufiki na rehma za Allah. Ndiyo anasema fahal asaitum, huenda hata nyinyi, intawallaitum, kama mutapewa hiyo nafasi, kaa na wewe katika hicho kiti cha kuzunguka, na wewe kula mapema, watoto wako somesha kidogo shule ya nafasi. Mungu akikujalia hivyo, huenda antufsidu fil ardhi, nyinyi ndiyo mukawa mafisadi kuliko hata hao munao wasema mafisadi. Watuqatti'u arhamakum, na huenda nyinyi mukakata mpaka uzawa. Wale ndugu zako wakija nyumbani, ikawa unamwambia ahali, wambie kalala. Anatumwa mtoto, baba kasema kalala. Ah, baba kasema kalala vipi? Ehe, kanambia nikwambie kalala. Unajua kwamba hapa sitakiwi. Umefahamu eh? Ulaika alladhina la'anahumullah, watu wenye kukata uzawa, watu wenye kukata ukoo. Mwenyezi Mungu anasema watu hao la'anahumullah, Mungu amewalaani na kuwafukuza katika rehma zake. Fa asammahum, akawafanya viziwi, wa a'ma absarahum, alafu akayafanya macho yao hayaoni. Tunapozungumza macho hayaoni, sio hayaoni barabara, sio hayaoni pesa, hayaoni dalailu qudratillah, hayaoni miujiza ya Allah. Ikaweza mtu kujifunza na kufahamu haki kupitia mambo hayo, haoni. Hadithi hiyo hiyo inaunganishwa na hadithi nyingine katika sherhe iliyomo ndani ya Sahihaini, katika hadithi ya Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallama amesema, qamati rahimu, ulisimama uzawa. Faqalati, ukasema, hadha maqamu laidhi bika, hii ni nafasi ya yule anayetaka hifadhi kwako, minal qati'a, kutokana na kukata ukoo. Qala naam, Mwenyezi Mungu akajibu ndiyo. Ama tardhain, ama tardhina, kwani huridhiki wewe rahimu, an asila man wasalaka wa aqta'a man qata'aka, kumuunga atakaye kuunga na kumkata atakaye kukata. Qala bala. Qala fadhalik laki, hilo umepata. Kwa hivyo mtu anapowakata ndugu zake na rahimu, wanawazuoni pia wametofautiana. Rahimu wengine wanasema ni wale ndugu ambao ingelikuwa wanawake huwezi kuoaoa, ndio rahimu zako hao eh? Kwa hivyo katika tafsiri hiyo, rahimu wale ndugu zako usioweza kuwaoa, maana yake hawaingii ibnu ammi.
Maana yake hawaingii ile khal hawaingii. Maana yake hawaingii watoto wa mama mdogo na mama mkubwa, hao sio katika rahim. Rahim ni wale ndugu zako ambao kama wewe ungelikuwa mwanamke wasingeliweza kukuoa, na wao wangelikuwa wanawake wewe usingeliweza kuwaoa. Wanasema hivyo baadhi ya wanawazuoni, lakini tafsiri ziko nyingi. Wengine wanasema hata hao pia ni arham zako, ila kuna utofauti baina ya wale kama ndugu wa baba mmoja mama mmoja, ndugu wa baba mmoja, ndugu wa mama mmoja, na watoto wa ami na watoto wa shangazi na watoto wa baba mdogo. Tofauti itakuwepo, lakini hao wote ni katika arham. Kila mmoja atapata kulingana na ile nafasi yake.